Wengi walikuwa wanajiuliza na wengi walikuwa wanataka kuweza kufahamu mara baada ya ile taarifa ambayo iliweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuachana na aliyekuwa ofisa wa uhamasishaji ndani ya timu hiyo, Swahiba Mtembezi, bwana Antonio Nugaz. Aliupiga mwingi sana, au mnasemaje wananchi? Mmejisikiaje kwanza kwa ile taarifa ambayo walitoa uongozi kwamba wameamua wasiongeze mkataba mpya na Antonio Nugaz baada ya miaka miwili kuweza kumalizika? Nyie mna semaje? Sasa taarifa ni nyingi mjini kama ambavyo unafahamu, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwenye masuala mazima ya kimichezo, hasa katika klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuweza kuachana na Antonio Nugaz. Ni kama mpishano hivi au ni kama mabadilishano ambayo yanaendelea sasa mara baada ya Antonio Nugaz taarifa yake kuweza kutoka rasmi kwamba hawatomwongezea mkataba mpya. Zipo taarifa zinazozungumzwa bwana huyo kuelekea upande wa pili kutoka upande wa Yanga na kwenda upande wa Simba Sports Club. Sasa hili liko vipi au haya mambo yako vipi haya? Sielewi hizi scenario na jinsi ambavyo vitu vinakwenda kwa sasa hivi. Nitakukumbusha hapo nyuma kidogo jinsi ilivyokuwa, ila taarifa nayo kuhusiana na Nugaz, pia kuhusiana na klabu ya soka ya Simba ambako anatajwa Swahiba Mtembezi kuweza kuelekea. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kufika na taarifa hizi popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni tuweze kupata taarifa. Wewe ukifahamu basi na mwenzako pia aweze kufahamu, kusiwepo kuna kunyimana kupeana hizi taarifa. Kubwa sana naweza kusema ni kuhusiana na Antonio Nugaz, bwana Swahiba Mtembezi, ofisa wa uhamasishaji. Alifanya kazi kubwa sana. Mimi nakiri wazi kabisa kwamba Nugaz kwa kipindi hicho cha miaka miwili aliyokuwa ndani ya kikosi cha Yanga kama ofisa wa uhamasishaji alifanya kazi kubwa sana. Hata wakati fulani nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, na nilikuwa nikijaribu kuweza kumuelezea kwamba Nugaz ni miongoni mwa wazungumzaji wazuri sana kuisemea timu au kuhamasisha timu. Pia Nugaz ni miongoni mwa wale watu, na nikamwambia huyo rafiki yangu kwamba bahati tu haikuwa nzuri kwa Nugaz ni kwamba kipindi ambacho yeye amekuja ndo kipindi ambacho Haji anafanya vizuri, wakati huo Haji akiwa upande wa Simba. Nilikuwa nikijaribu kuweza kuzungumza na nikamwambia huyo rafiki yangu kwamba kama Nugaz angekuja au angetoka kipindi kingine, basi pengine angekuwa mtu bora sana, ila hata kwa kipindi ambacho alifanya kazi alikuwa ni mtu bora. Tukubali kuhusiana na hilo, mtu bwana akifanya vizuri mpe sifa yake ambayo anastahili. Sasa taarifa za Nugaz kwenda Simba au kwenda upande wa pili zimeanza kusambaa na kuenea kwa kasi, na hii ni kutokana na kile ambacho amekizungumza anayekaimu kwenye nafasi ya ukuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba bwana Ezekiel Kamwaga, ambaye ameweka wazi kwamba Simba au klabu hiyo itaendelea na mchakato wa kuweza kumtafuta afisa habari, kwani yeye ataondoka hivi karibuni kwenda nchini Uingereza. Kwa mujibu wa taarifa na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimnukuu bwana Ezekiel Kamwaga, amenukuliwa na kusema hivi: nina kaimu nafasi ya afisa habari kwa muda wa miezi miwili. Mwezi ujao nitakuwa naondoka Simba naenda UK. Hivyo klabu itamtangaza afisa habari mpya, mchakato unaendelea kuweza kukamilika. Anasema Simba ni ile ile, mashabiki ni wale wale nilioacha 2013. Anasema kilichobadilika sana, Simba imeanza kuwa klabu yenye watu wenye heshima zao. Sasa hivi kuna watu kama kina Dr. Janabi, kina Mo Dewji, Barbara, lakini pia sasa kuna mabadiliko kwenye social media. Anasema Simba Day ya mwaka huu itakuwa kubwa. Mpaka sasa tumeshapokea maombi ya timu ambazo zimeshinda ubingwa wa Afrika.
zaidi ya mara mbili, na hakikishia Simba itacheza na timu kubwa sana barani Afrika katika Simba Day kwa mwaka huu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Ezekiel Kamwaga. Sasa taarifa za bwana Ezekiel Kamwaga Mr Liverpool zimekuwepo zikizungumzwa kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba. Wakati moja zilikanushwa pia taarifa hizo na akaweka wazi kwamba bado yupo, ila pia zimekuja hizi nyingine mpya, na kuja mpya kwa taarifa hizi za Ezekiel Kamwaga zimekuja kugongana na taarifa ya klabu ya soka ya Yanga ambayo waliitoa ya kuweza kuachana na mkuu aliyekuwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo ya soka ya Yanga bwana Antonio Nugaz. Sasa mara baada ya kauli hizi watu wamejaribu kuweza kuzipima na kuweza kulinganisha kwamba huenda upande wa pili wakamchukua Nugaz. Kwani nini bwana? Mbona wenyewe wamemchukua Haji Manara? Ndivyo ambavyo wanasema. Na pia wengi nilifuatilia wameonyesha kuweza kusikitishwa sana, kwa sababu imeonyesha pia watu wengi walikuwa wakikubali au walikuwa wakipenda namna ambavyo Antonio Nugaz alikuwa akifanya kazi ndani ya klabu ya soka ya wananchi, naizungumzia Yanga. Sasa hivi itakuwaje? Mfano kesho au muda wowote tukaambiwa kwamba Antonio Nugaz sasa ni mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Hivi linawezekana? Ila duniani sasa hivi kila kitu kinawezekana. Kama Haji pamoja na maneno yote yale aliyokuwa akiyazungumza juu ya klabu ya Simba, ila leo hii yuko upande wa pili, kwa nini Nugaz isiwezekane? Kwa hiyo inawezekana, ila bado ni taarifa ambazo zinazungumzwa, sio taarifa ambazo zimethibitishwa na wahusika. Kwa hiyo tusubirie kama itakuwa ndivyo, kwa sababu pia klabu ya soka ya Yanga wamempa kila lenye heri au wameweza kuweza kumtakia kila la heri katika maisha yake mapya nje ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo popote huenda anaweza akaibukia au anaweza akaamua akaachana na masuala ya soka akaendelea na shughuli zake nyingine binafsi ambazo anazifanya au huwa anaendelea nazo wakati anapokuwa hana majukumu ya timu. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yapo kwa sasa hivi, lakini kubwa au trendi ni kuhusiana na Antonio Nugaz aliyekuwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya wananchi Yanga. Wananchi nyie mnasemaje bwana? Nimeuliza tena kwa mara ya tatu sasa kwamba je, kuondoka kwa Nugaz na utendaji wake wa kazi aliyokuwa nao ndani ya Yanga, nyie mnasemaje? Nikukumbushe tu uweze kuacha maoni yako. Big up sana kwa mwanafamilia Zerunamo Najimba, amekuwa akitufuatilia pia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa watu wengine wengi ambao nawaona pia hapa wameweza kuweza kuacha maoni yao. Huyu anasema haya, asante, nimeona nitafanyia kazi. Nikukumbushe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, rahisi sana, wewe jiunge tu kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.